Soma.
Kichaka. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 13, unasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Tunashindwa kufanya kazi vizuri ya Yesu Kristo kwa sababu hatuna cha kumtolea.
Amina.
Amina.
Tunashindwa kufanya kazi vizuri ya Yesu Kristo kwa sababu hatuna cha kumtolea. Muongeze tena Yesu makofi. Hatuna cha kumtolea.
Cha kumtolea.
Maana yake sadaka yetu ya harufu nzuri imeshikwa na walimwengu, imeshikwa na watu wa dunia, imeshikwa na kichaka.
Ndio.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Sadaka ya kutikisa ufalme wa Mungu ikishikwa na kichaka ulichokizoea, amina, amina, unachokiona kina shida kwako, ulikula naye, ulikaa naye, ulitembea naye, alikuwa rafiki wa siri zako.
Amina.
Amina, amina,
Amina.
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 Akikamata sadaka safi inayompendeza Mungu ili Mungu asishuke kwako, amina, amina, inakuwa ni hatari katika maisha yako.
Amina.
Ibrahimu alikuwa na mali nyingi. Maandiko yananiambia Ibrahimu alikuwa na uwezo wa dhahabu, mifugo, fedha. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Lakini kitu ambacho hakuwa nacho ni mtoto. Mungu akampa mtoto Ibrahimu. Anarudi kwa Ibrahimu, anamwambia nitolee mtoto wako. Mungu aliona moyo wa Ibrahimu ya kwamba unapenda kumtolea shukrani, ana moyo wa kushukuru. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Lakini Ibrahimu akawa amefikiriwa sadaka. Ibrahimu anatamani amtolee Mungu sadaka safi, lakini ile sadaka safi imeshikiliwa. Maana yake Mungu hawezi kumfikia, japo ameshampa uzao, hawezi kutembea naye. Wanasema amina, amina.
Amina.
Mwanzo wako huwa mzuri, lakini mwisho wako ni nini kinachoendelea? Amina.
Amina.
Tunapoanza kumtumikia Mungu tunakuja kwa moyo safi, lakini tunapoendelea na ile safari tunajikuta moyo unasinyaa. Ni kwa nini? Ni kwamba tuna sadaka ya kumpendeza Mungu aamshe zaidi ya vile vipawa vilivyolala ndani yetu. Japo kipawa cha imani kimeamka, lakini kipawa cha kusonga mbele kimelala. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kichako ulichokizoea sasa kiogope.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Kisogee mbali, usikae nacho karibu.
Amen.
Soma msomaji.
Ibrahimu alikuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu, lakini hakuona sadaka safi ya kumpendeza Mungu. Basi Mungu akaona moyo wa shukrani kwa Ibrahimu, akampa mtoto. Basi Mungu akaona Ibrahimu anatamani kumtolea sadaka yenye kumpendeza, akamwambia, nitolee mtoto wako Ibrahimu. Hakusita, bali alimbeba mwanaye ili amtoe kwa Mungu wake. Mungu akatazama maandalizi ya sadaka, akajua Ibrahimu alikuwa hana sadaka nzuri sana mpaka asimzuilie mwanaye wa pekee. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 11 hadi wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ndiyo. Ehe.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi. Ona maneno Mungu anayoyazungumza baada ya kuona Ibrahimu amempeleka mwanaye kumtoa kuwa sadaka. Anamwambia, nimekufahamu sasa ya kuwa unamcha Mungu, maana haukunizuilia chochote. Hebu sema kunizuilia chochote.
Kunizuilia chochote.
Mungu anamwambia haukunizuilia chochote, na sasa haujanizuilia mwanaye wa pekee. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Maana yake Ibrahimu ndani ya moyo wake kulijawa nguvu ya shukrani, kumshukuru Mungu kwa sadaka.
Amen.
Shetani hupenda kushika sadaka ya watu wanaomwamini Mungu. Akishika sadaka, zaka yako akaishika, amina, amina, akiishika ukakosa cha kumshawishi Mungu ili aishi katika maisha yako, tayari anakuwa umekumaliza.
Amina.
Kweli.
Amina, amina. Kwa sababu unapomtolea Mungu sadaka ndipo umechochea upendo kati ya wewe na Mungu wako.
Amina. Ndio.
Mungu anapenda mtu mwenye maamuzi, mtu mwenye kudhubutu kufanya kitu.
Ndio.
Akishaona umetoa maamuzi yako mbele zake, na yeye anaamuru mtu wa kukusaidia.
Amen.
Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akiona umejitoa mwili wako kwamba sasa naenda kumtumikia Yesu, iwe isiwe, nife nipone, anainua watu wa kukuzunguka.
Amina.
Muongeze tena Yesu wako. Ibrahimu alikuwa na moyo wa shukrani, lakini hakuwa na sadaka ambayo anaiona ina thamani mbele za Mungu wake. Maana alijua ng'ombe ni wa Bwana, mbuzi ni wa Bwana, kondoo ni wa Bwana, dhahabu ni ya Bwana, fedha na mali na vitu vyote ni vya Bwana.
Amen.
Ni kipi nitakachomtolea kikawa safi? Mungu akauona moyo wa Ibrahimu, akampa mwana. Anamrudia tena, anamwambia nitolee mwanao wa pekee. Mimi sihitaji kumjaribu. Nataka kujifunza hapo ya kwamba Mungu alitaka kumpeleka Ibrahimu aone kichaka kilichoshika sadaka zake, kilichoshika kati ya mapatano yeye na Mungu.
Amen.
Maana sadaka huwa ni mapatano kati ya mwanadamu na Mungu. Amina, amina.
Amina.
Sadaka inatengeneza mapatano kati ya mwanadamu na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Inatengeneza mapatano. Kwa sababu tukirudi katika sadaka ya pekee, Kristo aliyekuja katika tumbo la Mariamu, maana yake ile mwili ulioumbika katika tumbo la Mariamu ukaitwa Kristo, maana yake ulifanyika kuwa sadaka ya kupatanisha ulimwengu pamoja na Mungu mwenyewe.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kupatanisha ulimwengu pamoja na Mungu mwenyewe. Maana yake sadaka huwa ni upatano kati ya mwanadamu na Mungu. Muongeze tena Yesu wako. Kipo kichaka kimeshika sadaka yako, kiwashe moto.
Amina.
Kipo kichaka kimeshika sadaka yako, kimeshika nafasi, kimeshika usimtolee, kimekujaza moyo wa kushindwa, kimekujaza moyo wa kukata tamaa.
Kweli.
Muongeze tena Yesu wako. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Ninapozungumza kichaka, wengine wanaona kama vile ninafundisha tu, lakini nazungumza kitu halisia kinachotokea katika wapenzi wanaompenda Mungu wao,
Ndio.
ya kwamba watu wengi wanapenda kumtumikia Mungu, lakini wakija katika kitengo cha sadaka, je, mioyo inasinyaa,
Kweli.
mioyo inalala, inageuka, inaanza kupiga hesabu ya mchungaji, eti mchungaji ana gari na afu tunamchangia.
Inaweza kupiga hesabu, mchungaji ana nyumba lakini tunamchangia. Si mnamchangia, mnampa Mungu aliyewaponya.
Amen.
Maana huyo mchungaji hata awe na magari 100 atayaacha chini ya jua.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Na hayo magari hayabebi mchungaji, yanabeba hekalu la Mungu.
Ndio.
Yanalipeleka hekalu la Mungu lisambaze injili muokolewe. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Ibrahimu nia yake haipenda kumtolea Mungu sadaka itakayompendeza hata Mungu mwenyewe akaona harufu safi.
Amina.
Lakini ile sadaka ilikuwa imeshikwa. Ndio maana Mungu akaamuru ya kwamba Ibrahimu, nitolee mwanao, ili atakapokwenda huko kwa maamuzi yake, na Mungu amuonyeshe ya kwamba kipo kichaka kimeshikilia sadaka yako.
Amina.
Na hapa kipo kichaka kimeshika sadaka yako.
Kweli.
Kipo kichaka upande wa ndugu zako.
Kweli.
Kipo kichaka upande wa ndugu zako.
Kweli.
Kimeshika sadaka, kimeshika pesa, kinataka ugeuke utolee mizimu sadaka, kinataka ugeuke utolee wa miungu sadaka.
Kweli kabisa. Kweli. Ndio. Kweli.
Kazana kichome na moto.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana sadaka ikikamatwa hamna mapatano kati ya wewe na Mungu. Sadaka ikishikwa hamna mapatano kati ya wewe na Yesu.
Na Mungu.
Amina, amina.
Amina.
Niliposema mimi ni sadaka ya Yesu Kristo, wachawi waliinuka wakashindana. Wewe unawezaje kusema ni sadaka na ukiwa hai? Nikaambia pindua neno nililosema, pindua. Sema si mimi sio sadaka, pindueni tuone. Amina, amina.
Amina.
Wakainuka. Na wewe kuhani unatakiwa utoe sadaka. Kwa nini umeandika kipeperushi unasema sadaka ya kuhani ni mwili wake na kujitoa kumtumikia Mungu? Muongeze tena Yesu makofi. Wakati nataka kuleta mambo ya Kristo aliyesema haulaye mwili wangu hatakaa ndani yangu nami nitakaa ndani yake. Kaambia ndivyo ilivyo, mwili wangu umefanyika kuwa sadaka na mwili wa Kristo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Eliya wakati akigombana na wana wa Baali, ugomvi uliishia kwenye sadaka. Eliya akawaambia wana wa Baali, toeni kwa sadaka kwanza, chukueni ng'ombe mchinjieni Mungu wenu. Amina.
Amina.
Akaambia mchinjieni Mungu wenu, mumuite hashuka aje hapa. Baada ya muda fulani na mimi nichukue sadaka yangu nikamchinjie Mungu wangu. Maandiko yananiambia Eliya alipoona wamemaliza muda wao na Mungu wao hajatokea, akachukua sadaka ng'ombe akamchinja, akamweka juu ya mafiga, akawaambia jazeni maji hapo. Amina, amina.
Amina.
Wakachukua mapipa wakajaza, akasema na ijulikane wewe Mungu ujibuye kwa moto. Amina, amina.
Amina.
Maandiko yanasema moto ulishuka ukaramba ile sadaka ya Eliya.
Amina.
Mabahari wakapoteza mwelekeo. Mabahari walipopoteza mwelekeo, Eliya akasema chomoeni upanga asibaki hata mmoja, wote chinjeni. Vita ikaishia hapo hapo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wenye pepo la utambuzi wakaishia hapo.
Hapo hapo.
Amina, amina.
Amina.
Sadaka ina nguvu ya kufungua malango ya mbingu.
Amina.
Shetani akishika sadaka yako amekuondoa mapatano kati ya wewe na Mungu.
Kweli
Amekuondoa nguvu kati ya wewe na Mungu.
kabisa.
Maana sadaka inamfanya mwanadamu kusogea katika mapatano.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Shamba makofi kwa Yesu Kristo. Niliposema tumejenga kanisa na hili kanisa ni sadaka ambayo Bwana anatakiwa kunisamehe mimi na uzao wangu na baba yangu na mke wangu na wanaosali na mimi.
Maana hapa tumetoa sadaka tusali.
Amina.
Wachawi wakainuka wakakasirika, wakushuka kuzimu, wakaenda kumwambia shetani, jamani, huyu bwana ametoa sadaka kubwa, tutaitengua na nini? Akasema nenda mkajenge msikiti, na nyinyi mmeondoa hiyo sadaka. Ongeze tena Yesu makofi. Sadaka ina nguvu kati ya wewe na Mungu.
Amina.
Sadaka ina nguvu kati ya wewe na Mungu.
Amina.
Hata bwana mmoja ameniambia, ukimkopa mtu hajakuletea, kwa kweli mtu anakuwa ni mbaya. Nikamwambia hicho ndicho kipimo cha imani. Je, ataipata aipenda akose kukulipa deni lako? Mwongeze tena Yesu makofi. Na sisi Mungu anapotupa anakuwa ametukopesha, maana yake tunamrudishia aliyotukopesha ambaye hatutaenda nayo mbinguni.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Kichaka cha karibu ni mtu rafiki yako, kichaka cha jamaa yako, kichaka kilichoko karibu ni yule uliyemshirikishaga siri yako, ni yule uliyemwambia mambo yako ukiwa kijana.
Kweli.
Kichaka ni hatari, kichaka ni hatari, kinanasa baraka yako, kinaweza kuficha watoto wako kwenye choo.
Kweli. Kweli kabisa. Kweli. Ndio.
Mwongeze tena Yesu wako. Yesu akupe macho ya ndani.
Amina.
Yesu akupe macho ya rohoni.
Amina.
Yesu akupe macho ya rohoni, uone yanayojificha nyuma.
Amina. Ndio.
Mwongeze tena Yesu wako. Yesu akupe macho.
Amina.
Yesu akupe macho.
Amina.
Yesu afungue macho.
Amina.
Yesu afungue macho.
Amina.
Macho ya rohoni yafunguke.
Amina.
Macho ya rohoni yafunguke, yapambanue roho ya binadamu, yapambanue roho ya viumbe, yapambanue roho ya shetani, ili uone kichaka kilichoshikilia kazi ya mikono yako, kimeshika kazi ya mikono yako, ya kwamba usifanye kazi ukapata sadaka ukamtolea Mungu na Mungu akafanya patano juu yako.
Amina. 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 Kweli. Kweli.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mwongeze tena Yesu makofi. Mimi hapa nilishakuwa sadaka, sadaka ya kumpendeza Mungu.
Amina.
Wachawi wang'ang'ane, waroge warogane, wajichanje wajiparue, hawaniwezi, hawaniwezi, yani hawaniwezi.
Amina. Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Waruke warukavyo, mimi nimeishashindikana, na wengine wanasikia majira haya, na wengine wanasikia wakati huu, hawaniwezi.
Amina. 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 Amina.
Watafilisika, wauze ving'ombe, wauze vimbuzi,
Ndio.
Ndio.
na wengine sasa wameanza kuiba mbuzi mtaani. Amina, amina.
Amina.
Wanaoiba mbuzi mtaani na wafahamu, siku nitakapoamua nitawaumbua hadharani, hadharani, hadharani.
Amina. Amina. Amina.
Wasifikiri tu hatuwafahamu, tunawafahamu.
Ndio.
Mungu hawezi kukaa kwenye mtaa na asijue siri zao.
Kabisa.
Nafahamu siri zao.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Na kama wako wanasikia, waache mapema, watakuja kufia barabarani.
Kweli kabisa. Kweli.
Waache kuiba mifugo ya watu. Mtu anateseka na kamfugo kake, wao wanakaiba.
Ndiyo.
Waache mapema, tena wajisalimishe.
Kweli. Ndiyo.
Kama wajatubu ndani ya mwezi ukaisha wajatubu, cha moto wanacho, wataramba udongo baada ya mwingine.
Amina. Amina.
Aliyehusika na aliyeunganisha na aliyechukua na aliyeona, wote ni wezi.
Kweli.
Yoyote anayejua alikula Amekula ubwabwa uliouzwa mbuzi, yeye naye ni mwizi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Sio kwamba tunaenda na msema aliyekamatwa na ngozi. Amina, amina.
Amina.
Aliyeona, aliyesikia, aliyeficha siri, aliyefahamu, aliyenunuliwa bia moja, wote ni wezi.
Kweli.
Tumbo lao linadaiwa.
Ndiyo.
Mbuzi ataanza kulilia tumboni. Muongeze tena Yesu makofi. Hivyo ni vichaka vimelelewa na mashetani, viko ndani ya mtaa.
Ndiyo. Kweli.
Mtu anateseka na kajumba kake, watu wanaenda kukapiga makalio kasiishe. Amina, amina.
Amina.
Mtu anajikomba komba huku na huku, anasomesha katoto kake, wanaenda kukaroga usiku kasiendelee na shule. Amina, amina.
Amina.
Nimewasha moto tena, watajua ya kwamba Mungu yuko hapa.
Amina. Amina. Amina.
Watajua ya kwamba Yesu amenituma hapa.
Amina. Amina.
Wakae vikao, waende kwa waganga wanaowasaidia, hakika wawaulize yule Bwana ni nani, ndipo wapate majibu.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Unajua injili ilipohubiriwa watu wakajua ya kwamba injili ni kanisani. Injili ni mtaa mzima, dunia nzima.
Amina. Amina.
Neno la Mungu linaposimama lazima miungu yote inabidi kusimama.
Kweli.
Kama bendera ya Tanzania ikiwa inapandishwa lazima nyote msimame.
Ndiyo.
Na lazima Yesu anaposhuka lazima uchawi wote ukomeshwe.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Lazima uchawi ukomeshwe.
Amina.
Sema ukomeshwe.
Ukomeshwe.
Soma msomaji.
Kichaka ni nini?
Ndiyo.
Kichaka ni maficho ya kitu kikali au mnyama mkali.
Kitu kikali au mnyama mkali.
Siku zote watu huogopa misitu, mapori, lakini kichaka hawana wasiwasi nacho.
Ndiyo.
Wasemaji walisema, moyo wa mtu ni kichaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Msemo huo maana yake ni nini?
Ehe.
Maana yake ni hii: hauwezi kujua kichaka kilichoficha watoto wako, ndoa, pesa, mashamba, biashara, elimu, huduma, ujenzi, uzima, afya, cheo, kipawa, karama, maisha ya uzeeni.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo. Ehe.
Pia huwezi kujua anayekuwazia mema au mabaya.
Ehe.
Kitabu cha Ayubu 30 mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Hung'oa mboga ya chumvi
Hung'oa mboga ya chumvi kwenye kichaka,
kwenye kichaka, na mizizi ya mretemu ni chakula chao.
Amina, amina.
Amina.
Swali ya kwamba kichaka ni nini? Jibu tukapewa kwamba kichaka ni kitu kinachoficha mnyama mkali au kitu chochote kilicho kikali. Amina, amina.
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 Kichaka watu hawana wasiwasi nacho, wanaogopa misitu, wanaogopa mapori. Ukipita mahali ambapo wanasema hapa ni kwa mganga, unaogopa sana. Unasema pale ni kwa mganga, unaogopa. Ukipita kwa mkunga hauna woga. Amina, amina.
Amina.
Kwa mkunga hatuna shida. Na wakunga nao wakajiwekea kamsemo, usimtukane mkunga wakati ungali uzazi unaendelea. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwamba mkunga hana shida. Kumbe shida kubwa si kwa mganga, shida kubwa iko kwa mkunga anayekuona unajifungua na akajua mtoto ni nani.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Shida kubwa si kwa mganga. Shida Kubwa iko kwa mkunga anayekusababisha ujifungue, na akaona mwanao na akajua amekuja design gani, na wanajua ishara ya mfalme huja design gani, wanajua maana wanazo hizo ishara kwamba alianza kichwa, huyu ni nani?
Ndio. Kweli.
Alikuja amekunja mguu, huyu ni nani? Alianza miguu, huyu ni nani? Alikuja ameshika mikono yake, huyu ni nani? Amina, amina.
Amina.
Alikuja akamaliza dakika fulani akalia, ni nani huyu? Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Kwa mkunga tunakuta tunapita salama, huna wasiwasi na daktari aliyekusababisha ujifungue, huna wasiwasi naye.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Huna wasiwasi na daktari anayekufanyia operation, huna wasiwasi naye.
Kweli.
Wewe unang'ang'ana na jirani yako, jirani yangu ndiye ameniroga, jirani yangu ndiye ameniroga. Aliyeona damu yako nani? Chapa kofi kwa Yesu. Sema kweli, msitu hatuuogopi.
Kweli, msitu hatuogopi.
Sema msitu tunaogopa,
Msitu tunaogopa, lakini kichaka hatukiogopi.
lakini kichaka hatukiogopi. Amina.
Amina.
Hakuna mtu mbaya anayeanza kuona uso wa mwanao akiwa wa kwanza. Amina.
Amina.
Anaweza kuamua kumnyonga hapo hapo ametoka,
Kweli.
akamuua hapo hapo. Kama ana maroho huyo huyo anaweza kampa maroho, kwa sababu mwili wake haujafunga na kitovu chake anajua atakifunga kwa vifundo vingapi.
Kweli kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana unaona sasa hivi madaktari ambayo kidogo yameanza kuwa madaktari ambao wamesoma, unakuta wanatumia klipu, hawamfungi mtoto tena vifundo, wanatumia kibanio, wanamfunga kwa kibanio, kwa sababu wamejua ya kwamba kitovu cha mtoto, mafundo yale yanakuwa ni kamba iliyomfunga katika ukoo.
Ndio.
Yale mafundo yaje yakatwe, oh, wako muite daktari aliyefunga. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kwa hiyo yale mafundo yanakuwa na siri yake. Mwingine anafundwa mawili, mwingine matatu, mwingine moja, mwingine anafungwa na kamba nyeusi. Amina, amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Kwa hiyo tunakuta kichaka hatuna wasiwasi nacho. Sisi tunaogopa mapori yaliyoko mbali na sisi.
Kweli.
Tunaogopa mapori yaliyoko mbali na sisi, ambaye hayajui wewe unakula nini, unakunywa nini, unalala wapi.
Kweli.
Hayo ndiyo nayo yaogopa. Unakuta unang'ang'ana na mtu usiyejua alizaliwa saa ngapi, muda gani. Kumbe aliye anayekusababisha upotee ni yule kichaka alikuwa karibu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Leo kinanyonywa nguvu kichaka kilichokuharibu.
Amina.
Leo kinateremshwa kile kichaka.
Amina.
Leo kinang'olewa.
Amina.
Leo kinapotezwa nguvu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nimeangalia usiku nikiwa katika maombi, nikaenda mahali nikamuuliza mtu, nikamwambia we, hivi wewe mwanangu unamtakaga nini? Nilimwona tu anatoka, nikamwambia kaa hapa, nikamwambia hebu mlete. Akamleta, nikambeba, nikamwambia sasa nikwambie, mwisho wako umefika. Mwisho wako umefanyaje?
Umefika.
Umefika. Lakini ukimwona huna wasiwasi naye kabisa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Ni utume moto, ni uwache moto uende popote mahali palipo na kizuizi.
Utume. Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Miili yetu hii miili ndiyo inayosababisha tuonekane tuna maana kwa binadamu.
Kweli.
Yaani huu mwili tulionao ndio unaosababisha tuonekane tuna maana kwa nani?
Kwa binadamu.
Hata ukimwambia binadamu kwamba mimi nampenda Yesu, kweli anakubali wewe unampenda nani?
Yesu.
Kwa muonekano wa mwili, sio kwa muonekano wa vitu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Ukitoka hapo ukaenda Dodoma, unaenda na nyumba yako?
Hapana.
Ukitoka hapo ukaenda Dar es Salaam, utaenda na nyumba yako ili wajue una nyumba?
Hapana. Hapana.
Ukitoka hapo ukaenda Mwanza, hautaenda na mabegi yote ya nguo wakuona unabadilisha asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Lakini mwili wako, sura yako, ngozi yako ndiye inayotangaza ufalme wa Mungu.
Kweli.
Amina.
Amina.
Maana yake ngozi yako haitakiwi kuguswa, haitakiwi kuharibika. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndio maana Kristo akasema atakaye kunyang'anya shati mwachie na koti. Amina, amina.
Amina.
Hajasema atakaye kunyang'anya roho umwachie na mwili. Amesema atakaye kunyang'anya shati mwachie na koti. Maanake akikunyang'anya koti umwachie na shati. Akikwambia tukimbie mita 100, mwambie twende 200, maana si una nguvu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shati zilinanunuliwa lingine, koti zilinanunuliwa lingine nzuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini mwili haununuliwi mwingine, mtoto hanunuliwi mwingine, uzao haununuliwi mwingine.
Kweli. Kweli. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho yako huwezi kuinunua dukani.
Kweli.
Kichaka kinachotafuta roho yako kinabidi kizimwe nguvu zake.
Ndio.
Kinachowinda watoto wako kinabidi kizimwe.
Kweli.
Kinachoinuka kwenye kazi yako kinatakiwa kizimwe.
Kweli.
Kinachoinuka kwenye kazi yako ya mikono kinatakiwa kizimwe.
Kweli kabisa.
Sema kizimwe.
Kizimwe.
Sema kizimwe.
Kizimwe.
Kipo kichaka katikati ya ofisi.
Kipo.
Ukitoka kinaanza maneno yake, kinapulizia moto wa jiko. Yesu afungue macho yako uone mwenyewe moto unaopuliziwa ukawashwa katikati ya jiko, ujue una kusudi gani huo moto. Amina, amina, amina.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu. Namuomba Yesu awafungue macho, muone wenyewe
Amina. Amina.
mwili wako. Mwili hautakiwi kuguswa. Mwili wako ukiguswa ni hatari. Ndio maana Ayubu anatuambia kwa mafumbo, anatuambia katika kitabu cha Ayubu 30 mstari wa 4, anasema ng'oa mboga ya chumvi katika kichaka na mizizi ya mletemu ni chakula chao. Amina, amina.
Amina.
Mizizi ya mletemu ni nini?
Chakula chao.
Amina, amina.
Amina.
Anaposema mboga, anang'oa mboga katika kichaka, anang'oa mboga katika nini?
Kichaka.
Kichaka. Anang'oa mboga ya chumvi. Wewe ulishawahi kuona mboga ya chumvi kweli?
Hapana.
Hata samaki mwenyewe tunatoka kwenye maji ya chumvi chumvi, lakini hana chumvi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ng'ombe anakunywa maji ya chumvi, lakini ukipika bila chumvi, hana chumvi ndani yake.
Kweli.
Ni wewe. Anaposema anang'oa mboga katika kichaka, ni wewe ambao umeng'olewa mboga ndani yako. Manake ukiondolewa mboga, huna afya, huna mwili, huna nguvu katika viungo vyako.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Mtoto akila vyakula visivyokuwa na mboga anapatwa na ugonjwa gani? Anapatwa na utapiamlo, anakosa mwelekeo. Amina, amina.
Amina.
Manake mboga ina virutubisho katika viungo vya mtu, lakini anasema ni mboga ya chumvi. Chumvi ni kitu chenye thamani kwa mwanadamu. Maandiko yanatuambia katika Mathayo, sisi ni chumvi ya dunia.
Ndiyo.
Anasema wewe ni chumvi Hebu shika Biblia, shika Biblia, japo muda unakimbia.
ya dunia.
Na TANESCO nao hawalalaji. TANESCO hii kama vile imeuzwa maharage. Ehe. Tusome katika kitabu cha Mathayo 5. Kitabu cha Mathayo 5. Mathayo 5 mstari wake wa 13.
Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ninyi ni chumvi ya dunia.
Ninyi ni chumvi ya dunia.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
ikiwa imeharibika, Itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa.
Haifai kabisa.
Ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Itatupwa nje na kukanyagwa na nani?
Na watu.
Na nani?
Watu.
Amesema wadudu?
Hapana.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Maana anaposema ung'oa mboga ya chumvi katika kichaka, maana yake wewe umeng'olewa uwezo wa kukubalika katika jamii. Umeng'olewa nguvu, umeng'olewa uwezo, umeng'olewa mapatano. Wewe si sadaka safi kati ya Bwana, kati ya Kristo. Maana sisi kama ni sadaka, miili yetu ni sadaka, maana yake imetiwa chumvi ya dunia. Chumvi inakubalika mahali popote pale.
Kweli.
Kwa nini tunafika hatua tunakataliwa? Ni kwa sababu chumvi imeng'olewa na watu waliojificha kwenye kichaka. Manake tukitaka kuwa sadaka kwa Bwana tunajikuta hatukubaliki, tukirudi kwenye jamii hatukubaliki. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Kichaka kilichoota karibu na ofisi yako kitiwe moto leo.
Amina.
Kilichoota karibu na kazi zako kichomwe leo.
Amina.
Kilichoota karibu na uzao wako kichomwe leo.
Amina.
Kilichoota karibu na ndoa yako kichomwe leo.
Amina.
Kilichoota karibu na mifugo yako kichomwe leo.
Amina.
Kilichoota karibu na nyumba yako kichomwe leo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Yeremia 4 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Simba ametoka katika kichaka chake.
Simba anatoka katika kichaka chake.
Ndiye aangamizaye mataifa.
Ndiye anayeangamiza mataifa.
Ameanza kushika njia.
Anaanza kushika njia.
Ametoka katika mahali pake.
Ametoka katika mahali pake.
Ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa. Miji yako ifanywe maganja.
Ndiyo.
Asibaki mwenyeji ndani yake. Kitabu cha Mithali 18 mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kabla ya uharibifu, moyo wa mwanadamu hujivuna.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Kabla ya heshima anatanguliza unyenyekevu. Yaani yeye ananyenyekea kwako. Anasema kabla ya nini?
Ya heshima.
Rudi tena nyuma. Anasema kabla ya nini?
Kabla ya heshima hutanguliza unyenyekevu.
Rudi nyuma tena.
Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna.
Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu unafanyaje?
Unajivuna.
Kwamba huyu nammaliza maana anijui. Huyu nikifanya moja mbili tatu anaporomoka maana anitambui. Alafu kabla ya heshima ya kila alichokifanya moyo wako unafanyaje?
Unakuwa na unyenyekevu.
Anafanyaje? Anakuwa na unyenyekevu wa kuonekana kwako, aha, sijui hivi, sijui kile. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akisha haribu anainuka kujivuna, he, nilijua tu ataanguka. Kumbe ulijua ataanguka. Muongeze tena Yesu makofi. Sema usifurahi yeye adui yangu,
Usifurahi ee adui yangu, kwa sababu nilianguka.
kwa sababu nilianguka, Bwana atanisimamisha.
Bwana atanisimamisha.
Sema Yesu amenisimamisha.
Yesu amenisimamisha.
Sema ee adui yangu, usifurahi kwa sababu nilianguka, kwa sababu uliniangusha.
Ee adui yangu, usifurahi kwa sababu nilianguka, kwa sababu uliniangusha.
Bwana Yesu kanisimamisha.
Bwana Yesu kanisimamisha.
Sema Yesu kanisimamisha.
Yesu kanisimamisha.
Sema ulimi wangu ameutia mafuta na midomo yangu ameupitisha moto.
Ulimi wangu ameutia mafuta, na midomo yangu ameupitisha moto.
Maana yake amenitakasa kinywa,
Maana yake amenitakasa kinywa,
ili niseme na wanipendao,
ili niseme na wanipendao,
niwachukize wanichukiao.
niwachukize wanichukiao,
Sema niwafukuze wanichukiao, niwakaribishe wanipendao.
niwafukuze wanichukiao, niwakaribishe wanipendao.
Sema nibarikiwe na waliobarikiwa.
Nibarikiwe na waliobarikiwa,
Sema niinuliwe na walioinuliwa.
niinuliwe na walioinuliwa,
Sema nikae mahali palipoinuliwa,
nikae mahali palikoinuliwa, palipo pa juu sana.
palipo pa juu sana. Sema Bwana ameandaa kiti na meza mahali palipoinuliwa sana, ili aniketishe pamoja na wafalme, nikale nao waliobarikiwa, nikanywe nao waliobarikiwa, nikainuke na walioinuliwa.
Bwana ameandaa kiti na meza mahali palikoinuliwa sana, ili aniketishe pamoja na wafalme, nikae nao waliobarikiwa, nikanywe nao waliobarikiwa, nikainuke na walioinuliwa.
Sema itakuwa hivyo, maana Bwana amenitia mafuta katika ulimi wangu, ameachilia asali katika ulimi wangu, ametia chumvi katika ulimi wangu, na amepitisha moto katika midomo yangu, ili nisijivune, ili nisijiinue.
Itakuwa hivyo, maana Bwana amenitia mafuta katika ulimi wangu, ameachilia asali katika ulimi wangu, ametia chumvi katika ulimi wangu, na amepitisha moto katika midomo yangu, ili nisijivune, ili nisijiinue.
Sema maneno yangu yakawe moto kwa wanaonichukia.
Maneno yangu yakawe moto kwa wanaonichukia.
Sema maneno yangu yakawe asali kwa wanaonisikia, wanaonipenda.
Maneno yangu yakawe asali kwa wanaonisikia, wanaonipenda.
Muongeze tena Yesu makofi. Na Yesu atafanya hivyo hivyo.
Amina.
Na Yesu atafanya hivyo hivyo.
Amina.
Wanaokuchukia wataendelea kukimbia, wanaokupenda watakukaribia.
Amina. Amina.
Na naona wenye magari ndio watakukaribia, naona wenye thamani ndio watakukaribia, naona wenye pesa ndio watakukaribia, na wale wasiokuwa na wivu watakukaribia, wale wasiotegemea mategemeo ya malipo watakukaribia, na watakuvunu, watakuzunguka, watakuwezesha.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watakuwezesha, watakuinua juu, ili uketi juu ya kiti chako cha enzi Bwana alichokiinua kati ya waliobarikiwa.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Kama moyo wa mwanadamu ni kichaka, maana yake hatuwezi kujilinda miili yetu isiguswe na wanadamu.
Ehe. Ehe.
Tufanyeje ili tuishi?
Ehe. Soma.
Rudi katika vitabu vya manabii
Ndiyo.
walitabiri nini?
Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 25, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nao utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, Mariamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi wa mtengenezaji manukato, Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nawe utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 37 mstari wa 29, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha akayafanya hayo mafuta matakatifu ya kutiwa na ule uvumba safi wa viungo vya manukato vizuri kwa kuandama kazi ya mtengenezaji manukato.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Hesabu 5 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kuhani atatwaa maji matakatifu katika chombo cha udongo.
Ehe. Ndiyo.
Kisha kuhani atatoa katika vumbi lililo pale chini ya maskani na kulitia katika hayo maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Marko 9 mstari wa 49 hadi 50, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Amina. Ndiyo.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
Ndiyo. Ehe.
Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Ndiyo. Ehe.
Vitendea kazi kulinda mwili usipate mashambulizi kutoka katika kichaka kilichoko karibu nawe na watoto wako milele.
Ehe. Soma tena hapo.
Vitendea kazi kulinda mwili usipate mashambulizi kutoka katika kichaka kilichoko karibu na wewe na watoto wako milele.
Ndiyo.
Amen.